Uswahilini.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Hujarogwa?
Sijarogwa, sina baya wala chembe ya mrogo sijapata bado.
Ila unaonekana unapenda sana ugomvi.
Sio napenda ugomvi, hakuna mtu anayependa ugomvi, ila ugomvi unasababishwa.
Sio ugomvi.
Kawaida tu kwa mtaa huu, kawaida.
Sio kupigana.
Ah, yani hayo yote yapo. Huku ndo Uswahilini, hatujarogwa yani kiufupi. Mimi naitwa Jamila au Mama Nasi, wenyewe wananiita Jamila Konki. Mimi ukinichokonoa tu sioni shida kuja kwako asubuhi kukuchamba. Na hasa kinachoniuma, mimi sio mgomvi, ugomvi unasababishwa. Hakuna mtu hata mmoja alikuwa mgomvi, ila ugomvi unasababishwa. Na kero yangu hasa kubwa mtaa huu, wanapenda kunizungumzia mimi malaya. Kama umalaya kazi na wao wakafanye. Alafu mbaya zaidi, sitembei na bwana wa mtu, sitembei na mume wa mtu. Hata kama natoka huko juu kwa juu.
Na uko juu kwa juu unakotoka una uhakika wale sio waume za watu.
Hata wakiwa mimi nawajua, najali sasa. Mimi mradi tu simjui ni mume wa fulani. Ila wanachonikera kunitangazia mimi sifa ya umalaya wakati mashemeji zangu na waheshimu. Malaya ni yule ambaye hamuheshimu shemeji yake. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa mtaa wanikome. Nikiona wakiniona natoka na kipochi tayari naenda kudanga. Na wao siwajiunga, kwani si kazi kama kazi zingine? Shida iko wapi? Ili mradi tu mtu upate riziki, maokoto yanaonekana, maisha yanaenda. Si ndio inavyokuwa?
Umetoka tu unajua unaenda kudanga.
Hata kama unaenda hospitali kumwangalia mgonjwa kalazwa, wewe tayari unaambiwa ameenda kudanga. Muda mwingine mtoto anaenda kucheki nyota yako tu imekaa sawa, unaambiwa kaenda kudanga. Hivi vitu vya muhimu hawavioni wakavisemea hivyo. Mimi binafsi yangu ananikera.
Kuna siku ambazo unaenda kucheki nyota yako.
Mjini sasa hivi unaangalia riziki na nyota. Nikienda kucheki nyota yangu kama imeweka zohari na iweka vizuri pale kaya Zuhura.
Ushaekwa zohari mara nyingi sana.
Mtaa wako vizuri kaka. Wako vizuri. Navyokuambia wako vizuri kushusha nyota za watu mpaka kufuatilia mambo ya watu. Wewe lala usiku jamba, ukiamka asubuhi jana saa 8 Jamila ulijamba. Walivyokuwa vizuri.
Watu wa huko.
Kiboko wa kuwafananisha nao hakuna.
Na inaonekana kumbe haujaolewa, labda pengine wamekuroga eh.
Hapana, ndoa sizitaki tu mwenye kaka samahani. Na hapo nitakuchamba. Na barua kama tatu nilizozikataa. Ndoa sitaki kwa sababu mambo ya kubana ubana wale siyawezi.
Sasa huko kwenye kukataa usikuti kwamba kuna mkono wa mtu hapo.
Kaka, mimi mambo ya ndoa siyataki kwa sababu nataka kujiachia. Nitampata mume mwisho wa siku ananiambia kulala saa 2. Mimi sijazoea. Mimi nataka nilale muda wa kujisikia mwenyewe saa 8 saa 9 kawaida. Sasa mambo ya ndoa ya kukaa nataka utoke uondekee kwenye matarumbeta. Nisongee kwanza ugali. Bado kwanza sijamaliza.
Kwa wewe tarumbeta na mume kipi bora?
Tarumbeta kwa muda huu. Kwa muda huu kidogo aniache kwa sababu bora tarumbeta. Huyo mume tutakuja kushindwana kidogo.
Ila kuna watu wanasemaje, mtoto mdogo lakini ana mtindi.
Maumbile ya Mungu kaka. Alafu mtindi sio bahati mbaya. Nishanyonyesha watoto kama wanne.
Watoto wanne sasa hivi?
Na wanne.
Na wote na baba zao.
Kila mtoto na baba yake.
Na baba anahudumia watoto zao.
Wanahudumiwa, wasihudumie kwa nini? Kwani walivyokuwa wanafanya wajua kama mtoto anatokea duniani anataka kula. Wanahudumia.
Sasa hivi una mpango wa kuongeza mwingine watano?
Kwa sasa hivi napumzika kidogo.
Una umri gani mpaka unakuwa na watoto wanne hivi? Na wamepishana miaka mingapi?
Na miaka 26.
Wamepishana miaka mingapi wanao?
Mwanangu wa kwanza ana miaka 9, wa pili ana miaka 7, wa tatu ana miaka 6, wa mwisho ana miaka 3.
Kumbe ulianza zamani eh?
Kawaida tu.
Najua tangu enzi na enzi.
Mi bibi ninavunja ungo tu, akaniambia mjukuu wangu kubwa ndo huu. Kilichobaki anapita mbele wewe mweke sawa.
Kwa hapa hakuna mwanaume wa mtu yote ambaye ashawahi kuja kukutongoza.
Yaani uzuri wangu mimi au baya wangu mimi, mashemeji zangu na waheshimu. Akitokea ningejua wewe mume fulani akinitongoza simtaki. Kwa sababu mimi napenda mapenzi ya kujiachia. Sasa nikishamchukua yule mimi nitajiachia, mke wake tutakuja kuna nili kutoa na ndimi mbili. Unajua ugonjwa wa ndimi mbili ukikaa si utaki. Ukikaa unaweza kupiga kelele kama kuku kokoriko. Huo si utaki. Kwa hata kama nachukua huko msiojuana nao.
Lakini wa huko hauwezi.
Siwataki.
Unawaheshimu sana.
Sana.
Lakini wanasema licha ya kuwa safari zako za kwenda kuangalia Zohari, sijui mara umeenda umerudi, bado maisha yako yako vile vile. Hawakuona na maendeleo.
Asubutu. Hawana tu bahati mbaya nzuri ya kuingia ndani kwangu. Kwa sababu sina shoga.
Ndani mwako huwakaribishi.
Sikaribishi mimi.
Lakini vijora ambao ndo mavazi yako.
Sio vijola tu, hadi chupi za kutokea usiku mimi navaa.
We, mguu nao.
Mnisubirie mguu leo. Mungu kashaniumba hivyo hivyo nilivyotoka. Nenda. Nisubirie kuvaa vipensi mimi kwa kujiachia, kisa sina mguu nitachelewa. Na starehe nitakuwa sifanyi.
Wewe hujali watu wataongea nini kuhusu mguu wako?
Yaani sijali mtu ataongea nini kuhusu mguu wangu, sijali mtu ataongea nini kuhusu rangi yangu, sijali mtu ataongea nini kuhusu mtindi wangu. The way vile nikijiangalia kwenye kioo nimependeza, nafaa kutoka mie kwangu sawa.
Unasepa huna habari.
Sina habari wala nini.
Nataka nikupe mic utazame kamera alafu zungumza na wambea wote na wanafiki wote wanaokufuatilia.
Jamani, kwa majina naitwa Jamila Konki.
Nataka niwaambie nyinyi watu wa Mwandege mnaokaa kunifuatilia, mimi siwezekani tena, siwezekani, sio kwa kitoto, siwezekani vile vyovyote. Nataka kuambia mkiniona nimetoka niacheni nitoke, mkiniona nimerudi niacheni nirudi. Sina muda na wewe, usiwe na muda na mimi. Unacheka na mimi, cheka na mimi. Mambo ya umbea sitaki, mambo kuniambia nina mtindi mkubwa sitaki, kwa sababu hata sidiria sijawahi kuazima. Habari ndio hiyo.
Uswahilini.